Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mziki wa Bongo Flava kwa sasa umekuwa na changamoto nyingi zaidi, na miongoni mwa changamoto kubwa ambayo imekuwa ikiwakabili watu wengi ni ile changamoto ya msanii mmoja kushikilia game la Bongo Flava. Hapa namaanisha Diamond Platnumz kuendelea kuwakimbiza wasanii wengine ama Harmonize kuweza kuwakimbiza wasanii wengine, lakini pia kwa namna moja ama nyingine msanii Alikiba kutokea Kings Music na yeye kuwabuluza watu wengine. Unaambiwa kwa sasa mziki wa Bongo Flava umekuwa ukiendeshwa na drama. Kama msanii atakuwa hana drama nyingi, basi huyo ni msanii ambaye kwa namna moja ama nyingine hataweza kusikika zaidi kwa mashabiki zake. Hii ni sababu kubwa ambayo imekuwa ikisababisha wasanii wengi zaidi wawe wanafanya kiki kwenye mitandao ya kijamii ili tu mziki wao wa Bongo Flava uweze kufika mbali zaidi. Unaambiwa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kwa sasa hawana usawa. Hapa namaanisha Diamond Platnumz hana usawa na Harmonize. Ikumbukwe Harmonize aliandika barua ya kutaka kujiondoa katika lebo ya Wasafi, na mwanamuziki Diamond Platnumz ndiye ambaye alimkaribisha Harmonize Wasafi. Kwa namna moja ama nyingine, Diamond Platnumz ndiye ambaye alimtengenezea ramani ya maisha ya muziki mwanamuziki Harmonize. Lakini pia ukirudi nyuma ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Alikiba walikuwa katika sintofahamu kubwa zaidi ambayo ilikuwa inaendelea sana. Walitengeneza matabaka mawili ambapo tabaka la kwanza lilikuwa linamkubali sana mwanamuziki Diamond Platnumz na walikuwa wakijiita Team Mondi, lakini pia kwa Alikiba yeye mashabiki wa Alikiba walianza kujiita Team Kiba. Hizo zilikuwa ni timu mbili ambazo zilikuwa zinashindana sana. Mwanamuziki Diamond Platnumz akiachia wimbo basi Team Mondi watasapoti sana kazi za Diamond Platnumz. Lakini pia Alikiba yeye pia akiachia wimbo basi Team Kiba watasapoti wimbo wa Alikiba. Haya ndiyo mambo makubwa ambayo yalikuwa yanaendelea kwa kipindi hicho cha nyuma. Lakini kwa sasa unaambiwa Harmonize ameweza kuzima lile bifu zito ambalo lilikuwepo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Kwa sasa mwanamuziki Harmonize amechukua nafasi kubwa sana ya kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa wakimzungumzia mwanamuziki Harmonize, na jambo kubwa ambalo limekuwa likisababisha Harmonize aweze kuzungumziwa ni kwamba kwa sasa kazi zake za mziki zimekuwa zikifika mbali zaidi, lakini pia kazi zake za mziki zimekuwa zikitikisa, zimekuwa zikifika hatua ya kuwatikisa wasanii wa Bongo Flava. Hapa namaanisha Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, lakini pia hata wasanii wengine wa Tanzania na wa nje ya Tanzania. Kwa sasa Harmonize, jambo jingine ambalo limemfanya aendelee kutrendi zaidi ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba ni kwamba Harmonize aliweza kuandika barua ya kujiondoa katika lebo ya Wasafi. Kitendo cha Harmonize cha kujiondoa Wasafi pia kimegeuka gumzo kwenye mitandao ya kijamii, ambapo baadhi ya watu wamekuwa wakidondosha maoni yao na kusema kwamba Harmonize amemzima Alikiba. Yaani kitendo cha Harmonize kuondoka Wasafi ni kwamba kimesababisha media nyingi, lakini pia hata watu wawe busy na Harmonize kuliko Alikiba. Kwa namna moja ama nyingine, watu wanadiliki kusema Harmonize ameweza kumzima Alikiba. Kwa sasa Alikiba design kama asikiki sana. Yeye ametulia, yuko busy na mke wake Amina, lakini Harmonize yeye amekuwa akitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia baadhi ya watu wamediriki kusema kiki ambazo amekuwa akizifanya Harmonize ni kiki ambazo zinasababisha aendelee kuzungumziwa zaidi kuliko wasanii wengine. Lakini pia kwa sasa Harmonize ametengeneza utofauti na Diamond Platnumz kama ambavyo Alikiba yuko tofauti na Diamond Platnumz.